Unapokuja Marekani na wewe kama ni mgeni, kumbuka, lakini kama una vigezo, kama una work authorization, kama una vibali vya kufanya kazi, tuchukulie wewe umeshinda green card, tuchukulie wewe umekuja hapa na una vibali vya kufanya kazi, njia ziko kadhaa za kuweza kuomba kazi. Njia mojawapo ambayo unaweza kuitumia kupata kazi kwa urahisi ni kwenda kwenye maduka maalum ambayo unaweza ukaomba. Kwa mfano, hapa ni jirani na nyumbani, unatembea kutoka nyumbani kuja hapa nilipo sasa hivi. Katika haya maduka unakuta kwamba yanafanya hiring. Ukienda katika maduka mengi yatakwambia kwamba yanakupa sign either mlangoni au kwenye dirisha au ndani, unasema we are hiring. Kwa unaingia mle ndani unauliza are you hiring? If they say yes, kuna option mbili, watakwambia uka apply online au watakupa paper application. Kama wanakupa paper application, kumbuka hiyo ni application specific ya store hiyo hapo ambao unaenda kuomba. Sasa ila kama unataka kwenda wakwambia online, either unaweza kukupa kodi ya store hiyo hapo kama unataka hiyo store, au online una apply in general. Lakini mara kwa mara unakuta kitu kama cha namna hiyo. Hapa nataka nikuonyeshe mfano. Kwa hapa kuna mastore mengi sana, maduka mengi au supermarket whatever, Hobby Lobby nyingine iko kule nyuma. Ukienda kule kuna ma warehouse makubwa. Kwa kuna kazi za warehouse na kazi nyinginezo. Sasa hivi nataka kuzungumzia kazi za kwenye haya mastore mbalimbali ambayo mtu anaweza akaomba katika mazingira hayo hapo. Haya kawaida Marshalls, Ross ni maduka ambayo yanauza vitu, kwa mfano yanatolewa Walmart, yanatolewa Target, maduka makubwa zaidi yanakuja kuletwa humu ndani. Kwa hiyo unapata ni very very affordable. Kuna watu wengi especially West Africans wanakuja kununua sana nguo humu kwa sababu ni mpya, alafu wanaenda kuziuza katika nchi zao. Kwa biashara au mtu anaweza akachukua mpaka anaenda kuziuza kwenye eBay katika mazingira hayo hapo online. Kwa mfano hapa unakuta nakwambia kwamba we are hiring. Hiyo ndio sign kwamba we are hiring. Lakini hapo ukienda uta apply to online in general kwa stores zozote zile pale. Lakini ukiingia humu ndani, sijui kama utaweza kuona, unaona kuna hiyo meza ya blue humu ndani, kwa sababu nimeshaingia mara kadhaa. Hiyo meza ya blue ina hivyo vidude hapo, kuna application form. Ukienda pale mbele ya hicho kidude kimesimama, kuna viform fulani. Kwa hiyo ni application form kwa specific store hii hapa. Kwa hiyo ni kwamba una uwezo wa kuapply hizi kazi moja kwa moja kwenye store hii hapa na kuja kufanya kazi kwenye store hii hapo. Kwa hapa ni kwamba ni jirani na sehemu nyingi sana. Unaweza ukawa unakaa hapo, ni expensive sababu ni apartment mpya, huwezi kukaa hapo uje kufanya kazi hapo kwa minimum wage, itakuwa ni very expensive katika mazingira hayo hapo. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio nataka kuonyesha tu haraka haraka, ni njia nyingineyo unaweza kutumia katika kuapply kazi ukiwa hapa. Kama utakupata kuapply kwa njia namna hii hapa au ni ngumu, basi njia nyingine unaifanya, unaenda kwa maagent. Kuna staffing agents kadhaa zinakupa maeneo unayoishi, unaenda kuapply direct kwenye staffing agents, au unaweza kwenda kuapply online moja kwa moja.